Vitenzi ni nini? Nyosha mkono tujikumbushe somo la jana. Naam.
Ni neno linaloelezea zaidi kuhusu kitendo.
Neno linaloelezea zaidi kuhusu kitendo au jambo fulani. Vizuri. Tukasema kitenzi kina sehemu mbili kuu. Sehemu ipi na ipi? Nyosha mkono. Naam. Mzizi na viambishi. Vizuri sana. Mzizi na viambishi. Tukasema mzizi ni nini? Mzizi, Grace. Mzizi
Sehemu inayotokea baada ya.
itakuja tu, haina shaka. Mzizi. Mzizi, naam.
Sehemu ambayo
Vizuri sana. Sehemu ya kitenzi au sehemu ya neno ambayo ibadiliki kimaana, si ndio? Tukasema hata ukiweka katika hali mbalimbali haigeuki maana. Ndio inabeba sehemu kuu, ndio sehemu ni sehemu kuu na ndio inabeba maana kamili ya lile neno. Si tulisema hivyo? Tukasema pia ukitaka kujua kwenye kitenzi mzizi unafanya nini? Ukitaka kujua mzizi wa kitenzi tulisema unafanya nini? Naam. Unaandika katika hali mbalimbali, si ndio? Alafu sehemu ambayo haibadiliki ndio nini? Kuna aina mbili za viambishi. Aina zipi? Viambishi awali, tamati. Tukasema viambishi awali ni vile ambavyo vinafanya nini? Vinakuja mwanzoni. Kutoka sasa ni kunyosha mkono. Ni vile vinakuja mwanzoni kabla ya mzizi, na vya tamati vinatokea baada ya nini? Baada ya mzizi. Pia tulizungumzia kuhusu viambishi awali. Tukasema vinaonyesha nafsi, nyakati na hali, urejeshi, ngeli, kitendwa au mtendwa. Tukasema viambishi tamati navyo huweza kuonyesha dhana ya kishio, mahali, wakati, virejeshi, rai, mnyambuliko na viulizi. Tukaorodhesha, si ndio? Tukaenda kwa viambishi awali tukasema hivi huja mwanzoni, na tukaanza na nafsi, tukaandika pale, si umeandika nafsi ya kwanza, ya pili, ya tatu, si tulifanya? Na tukaonyesha namna ambavyo vinaoneka kwenye unaweza kuona katika neno au kitenzi. Nyakati pia tuliandika tukasema kuna wakati uliopo, kuna wakati uliopita, kuna wakati ujao, kuna hali timilifu ambayo ni me, na kuna hali ya mazoea ambayo ni huu. Tukazungumzia urejeshi. Tukasema kuna o rejeshi ambayo inaonyeshwa kwa hii. O rejeshi inaonyeshwa kabla ya mzizi wa kitenzi, au o rejeshi ambayo inatokea inaweza kuwa ni o au ye au yo au katika pa kumu po komo, si ndio? Tulizungumzia urejeshi katika viambishi awali. Sasa katika ngeli tulikomea katika ngeli. Katika ngeli, ili ujue kuwa sehemu ya kwanza ya kitenzi ni ngeli, unaandika kitenzi hicho katika ngeli ya unaandika katika ngeli, kitenzi hicho unakigeuza katika wingi. Kwa mfano, kuna kolimwa, wingi unakuwa nini? Kuna kolimwa, si inabaki vivyo hivyo. Litatundwa kwa wingi ni yatatundwa. Si unaona ni ngeli ya lia. Kwa hivyo unapigia mstari ya pale na unasema ni ngeli ya lia. Tukienda katika kitendwa au mtendwa, kama ni kitendwa ni kitu. Ni kitu fulani kinazungumziwa. Kitu kama mti, hakina uhai, lakini mtendwa si ni mtu. Na umepewa pale waliwapa. Tuangalie neno hilo kwanza. Kwenye mtihani nilikwambia waliwapata. Kwenye mtihani utapewa neno hilo, alafu uambiwe uainishe. Au utaambiwa pia onyesha mofimu. Unaweza kuambiwa au uambiwe uainishe au bainishe. Wanaweza kutumia maneno kama ainisha neno lifuatalo, bainisha.
Wanaweza pia kukuambia onyesha nini? Mofimu. Na hivi ndivyo utafanya. Utatafuta kwanza nini? Mzizi. Waliwapata, mzizi ni nini? Waliwapata ukiandika katika hali mbalimbali. Patwa, patia, si ndio? Alimpata, nini tena?
Patiana.
Patiwa.
Patiana.
Patiwa, patiana. Kwa hivyo sehemu ambayo haijabadilika ni pat. Kwa hivyo mzizi wa neno waliwapata ni nini? Pat. Kwa hivyo unakuja hapa utakuwa unaandika hivyo. Kuna wa, kuna li, kuna wa, kuna pat na kuna a mwisho. Alafu unasema wa, waliwapata, wingi ni? Kwa hivyo kama haina wingi unasema wa ni nini? Nafsi. Wa ni nafsi ya ngapi? Ya tatu. Ya tatu moja ama wingi? Ya tatu wingi, unaandika hivyo. Nafsi ya tatu wingi. Li unaandika ni nini? Wakati upi? Wakati uliopita, wakati uliopita. Kwa sababu ya ile li. Na kisha wa. Sasa si tunasoma mtendwa. Wa ni nini? Mtendwa. Kisha pati inakuwa ni nini? Mzizi. Ndio sasa mwishoni nitakufunza kuwa hii a itakuwa kishina. Andika hayo tumeandika sasa kwenye kitabu. Acha kuandika, angalia hapa mbele kwanza. Kuna neno au kuna kitenzi ulikiangukia, si ndio? Kwa hivyo kwanza nimekwambia ukiambiwa uainishe, ubainishe au uandike mofimu, unakuja hapo unatafuta kwanza mzizi. Kutafuta mzizi tumesema unageuza katika hali mbalimbali, si ndio? Ulikiangukia unaweza kupata anguka, si ndio? Wameanguka, angukiwa, si ndio? Angukiana, si kunayo? Kwa hivyo mzizi ni nini? Anguka. Sehemu hiyo ndio ibadiliki peke yake, anguka. Kwa hivyo unakuja hapa unaandika u, li, ki, anguk.
Kuna i peke yake na a peke yake. Nitakufunza wakati tunafunza kuhusu viambishi tamati. Unaelewa? Kwa hivyo u inakuwa ni nini? Nafsi ya ngapi? Nafsi ya pili nini?
Moja.
Umoja. Vizuri. Li ni nini?
Wakati uliopita.
Wakati uliopita. Sasa ki ndio tunasoma sasa. Ki inakuwa ni nini? Kitendwa. Kwa sababu ni kitu hapa kinaweza kuwa pale tumeonyeshwa ni kiti. Anguk ni nini? Mzizi. Baadaye nikikufunza viambishi tamati tutasema i, tutasema ni kauli au unaweza kuita mnyambuliko, tutasoma baadaye, usiwe na shaka. Na kisha a ni nini? Kiishio. Tutasoma pia katika viambishi tamati. Andika pia mfano huo. Kwa hivyo tupige hatua, tuangalie sita katika viambishi awali. Hakuna sita, si ndio? Kwa hivyo viambishi awali ni hivyo tano. Tuingie katika viambishi tamati. Kwanza huonyesha kiishio. Si unaona mfano huu nimekuonyesha kuna kiishio. Kwa hivyo kwa kawaida vitenzi vya Kiswahili huishia kwa irabu. Aghalabu vitenzi vingi vyenye asili ya Kibantu ndivyo vinaishia na a. Ukiangalia vitenzi ambavyo vimetokana na lugha ya Kibantu vinaishia kwa a. Na vile vingine vya asili ya kigeni vinaishia kwa e, i au nini? U. E, I au nini? U. Kwa hivyo wakati mwingi kiishio ukikiona pale kitakuwa a au kinaweza kuwa e au kinaweza kuwa u. Angalia pale alipika, si unaona a ni kiishio. Katika maneno haya ambayo tayari tumeainisha katika waliwapata, a ni kiishio, aliangukia, a ni kiishio, si ndio? Atampiga, a ni kiishio, watahukumu, u ni kiishio, msamehe, e ni kiishio, walisafiri, i ni kiishio, mtasali, i ni nini? Kiishio. Lakini utapata kuwa maneno mengi yana kiishio a, si ndio? Kwa sababu vitenzi vingi, samani, vitenzi vingi vina kiishio a kwa sababu ni vitenzi vya ambavyo vimetokana na lugha ya Kibantu.
Viambishi pia ambavyo vinaonyesha mahali. Si tumesema kuwa sasa tunazungumzia viambishi tamati, vinakuja baada ya mzizi, si ndio? Vinakuja baada ya mzizi. Pia huonyesha mahali. Ukiandika neno uendako, ile ko inaonyesha nini? Ile ko inaonyesha mahali. Uketipo, ile po inaonyesha nini? Mahali. Wakiwamo, ile mo inaonyesha nini? Mahali. Usisahau hivyo. Wakati. Wakati unaonyeshana tu kwa po peke yake, kiambishi po peke yake. Kwa hivyo lazima utofautishe wakati na mahali, kwa sababu po inaweza kuonyesha wakati na pia inaweza kuonyesha nini? Mahali. Yakaukapo ni wakati, ile po. Afikapo, po ni nini? Wakati. Na ikamilikapo, po ni nini? Ni wakati pia. Virejeshi pia tulisema urejeshi unaweza kuonekana kabla katika viambishi awali na pia inaweza kuonyesha katika viambishi nini? Tamati. Wasemalo ile lo, avumaye ye na kinolewacho ile cho. Hivi wakati mwingi tutasoma wakati tutakuwa tunasoma kuhusu virejeshi ambavyo vinakuja, virejeshi tamati vinakuja pale mwishoni mwa kitenzi. Pia huonyesha rai, himizo au kuamrisha. Kuamrisha ni kulazimisha. Endeleeni, ile eni inaonyesha himizo. Asije, ile e mbili pale zinaonyesha rai, anakurai. Kachezee ni amri, kukulazimisha. Zile i mbili pale zinaonyesha amri. Kisha pia kuna mnyambuliko, au utasema ni mnyambuliko au ni kauli, kulingana na kauli mbalimbali pale. Na tulikuwa tayari nimekuonyesha kauli au mnyambuliko. Sikuwa nimekuonyesha katika neno ukiangukia, ile i nikakwambia ni kauli au mnyambuliko. Na mwisho kuna viulizi ya kuashiani, ile ni huonyesha viulizi. Pilipili usio ile ya kuashiani, wewe watokapi, ile p, au waendapi, ile p, utawafikiaje, ile je.